Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud Othman amesema kubeza misingi ya demokrasia kupitia uchaguzi mkuu ni sawa kuvunja matakwa ya katiba na sheria iliyowekwa na mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Othman ameyasema hayo wakati akifungua kongamano la ngome ya vijana chama hicho ambalo limefanyika katika ukumbi wa jimbo la Ziwani Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba.
Sasa leo anapotokea mjinga mmoja akakwambia hatutoi nchi kwa kikaratasi, maana yake aliyepo ndio atakuwepo, tutarithishana, tutarithi sisi kwa sisi. Muulize, wewe unatoka nchi gani? Wewe unatetea mapinduzi gani? Kwa sababu baada ya mapinduzi nchi iliendeshwa kwa dikirii, lakini mwaka 79 Mzee Jumbe akasema ni wakati tuendeshe nchi hii kwa katiba. Ikatungwa katiba ya mwaka 79, nayo wakaiondoa, ikaja katiba hii ya mwaka 84, na ndiyo tunayotumia. Hii ukiisoma inasema mapinduzi ya Zanzibar yataendelezwa kwa kutumia utaratibu ulioelezwa ndani ya katiba, na msingi mmoja ni watu wana haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa, ndiyo inayoelezwa. Hayo ndiyo mapinduzi. Kwa sababu waliofanya mapinduzi walichosema kikubwa ni kwamba tunafanya mapinduzi ili nchi hii iendeshwe kwa misingi ya kwamba hii ni nchi ya wananchi, kwa sababu tulipata uhuru mwaka 63. Katiba yetu ya mwaka 63 ya Zanzibar ilisema kwamba Zanzibar ni state of Zanzibar, lakini kiongozi mkuu wa nchi alikuwa ni sultani. Hawa wazee wakasema sisi tunataka kiongozi wa nchi hii awe ni mwananchi na asirithiwe uongozi. Tunafahamiana sijui? Katiba ya 63 ukiiangalia ile katiba ya 63, naomba ndugu zangu vijana itafuteni muisome. Imeweka haki za binadamu, imeweka mfumo mzuri wa mahakama, imeweka mpaka ofisi ya DPP ilianzishwa chini ya katiba ya 63. Lakini moja la msingi ni kwamba kiongozi wa nchi ni sultani, na usultani unarithiwa. Walichosema wao ni kwamba nchi iendeshwe na mwananchi na uongozi usirithiwe. Ndio kitu kinachoitwa jamhuri. Wakaanzisha kitu kinaitwa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Ndiyo maana ya mapinduzi.
Aidha, Othman Masoud amesema nchi yoyote ile ina utaratibu wake wa kuiendesha na ndio maana ukawekwa sheria na kanuni za Zanzibar imekuwa na sheria ya uendeshaji wa mambo yake kabla ya mapinduzi ya mwaka 1994.
Nchi ina misingi yake, nchi ina mambo yake, na nchi ina utaratibu wake wa kuendeshwa. Kama ni kujenga, wiki hii iliyopita nilikuwa ninatafuta kitu, nikakuta kitabu cha sheria za Zanzibar cha mwaka 1927. Miongoni mwa waliokuwemo ni sheria ya matumizi ya serikali, wanaita Appropriation Decree ya mwaka 28. Ilipitishwa 27, lakini kwa ajili ya matumizi mwaka 28. Na katika matumizi yote ya serikali ya mwaka ule Matumizi ya ujenzi wa miundombinu ilikuwa ni theluthi moja ya bajeti ya serikali, na hii ilikuwa ni serikali ya kikoloni. Theluthi moja ya matumizi ya serikali basi ilikuwa ni ujenzi wa miundombinu 1928. Kwa hivyo serikali kujenga, hii ni kazi yake, iwe ya uhuru iwe ya kikoloni, na serikali zote zinafanya hivi, wala hili sisewe wala hili si jambo la kukaa mtu ukataka utufunge vibwebwe watu wacheze. Maana hii ndiyo kazi moja ya msingi ya serikali, ndiyo ustaarabu wa serikali. Sasa nyinyi vijana, hili lazima mlifahamu.
Nao viongozi waandamizi wa vijana wa chama hicho wamewataka vijana wasikubali kuwadaika katika kipindi hichi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa sababu wao ndio waathirika wakubwa wa matatizo ya umaskini.
Waomba tena vijana, tusihadalike na viongozi wa CCM. Viongozi wa CCM ndo muda wao sasa hivi wakuja kuwahadaini. Yaani wanapita kwenye viwanja vya mipira, wanaanza kutoa vijezi vyao chwara, lakini tusirudi nyuma. Kama tulivyoambiwa, vijana vipi tusirudi nyuma.
Chama cha ACT Wazalendo ndio chama kinachoongoza kwa kufanya mikutano ya hadhara tangu kuruhusiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kuzuiliwa kwa zaidi ya miaka 7.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.